Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, leo ni siku ya Jumamosi tukiwa katika mji wa Sultan Hamud. Sultan Hamud ni sehemu ambao uko karibu sana na Nairobi. Lakini kama unavyoona hapa kwenye nyuma ya mji kama kilomita 3 15 inakuwa ni kijiji chengine kinaitwa Emali. Hapa ni mahali ambapo tumekita leo, ni siku ya sita takriban kwenye kufanya harakati za dawa, ikiwa na ndugu yangu Alakh Shaaban Sheeh Abdallah na ambaye yuko nyuma ya kamera Abu Luqman spokesman wa harakati ya jumuiya ya dawa Ujudai Da'wa Group. Wallahi sisi mwanzo tuna furaha sana kwamba Allah Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufikisha ujumbe wake kwa muda wa siku 6, ikiwa leo ni siku ya 7 tunaenda kumalizia kuweza kupambana na huyu sheitan ambaye amejitokeza sehemu hizi za huku kwa sababu ya kutukana Uislamu na kutukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa inshallah, kwa ujumbe huu mchache, haya ndio mazingira ambayo mnatuona tuko nayo tukiwa tunafanya usafi wa gari yetu. Tumeandaa kwamba tukishatoka hapa tunaingia Kibwezi kwenda kufanya dawa, na inshallah nitamwacha brother Shaaban kidogo agusie kwa yale ambayo amekumbana nayo kidogo na alivyompima huyu sheitani ambaye tumepambana naye huku, kwamba ni mtu ambaye lengo lake kubwa zaidi ni nini. Sio ukimwangalia huyu sheitani lengo lake kubwa zaidi ni nini na ni yapi ambayo anayazingatia, ama kweli anayo imani kweli ya ule ukafiri unaotangaza, ama basi tu kuna malengo fulani aliyokuwa nayo. Karibu.
Shukran, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kitu ambacho nimekisoma kwa huyu Murtad, jambo moja ambalo siku ya kwanza tuliojadili naye kuhusiana na mwana wa Mungu ilinipa faraja ya hali ya juu kwamba Mkristo anaamini Bwana Yesu si mtoto wa Mungu au si mwana wa Mungu kingono. Alisema mwenyewe si mtoto wa Mungu kingono. Hiyo kwanza ilikuwa faraja kubwa sana. Jambo lingine alilonishangaza nalo ndo nikakaa nikajua huyu alikuwa imamu fake. Yani anaweza sema imamu fake kwa sababu gani? Anasema Suratul Fatiha ni nyimbo isiyokuwa na kinanda. Sasa ni Muislamu aina gani huyu ambaye ndani ya Qur'ani aya za Qur'ani anaziona kwake kama ni nyimbo? Nilimshangaa sana, na kwa kweli ni katika changamoto kwa Waislamu tuweze kujitokeza na kuieneza dini yetu ili generation inayokuja iweze kutambua na kuweza kujihami dhidi ya watu kama hawa.
Naam. Swali lingine ni kwamba kulingana unavyomuona huyu kafiri na vile alivyojihami, lau ataweza kweli kuingia sehemu kwa watu ambao hawajui kusoma, hawajui dini na ni Waislamu, na yale anayoyazungumza, kusipopatikana dai ambaye anauelewa, umeona anaweza kuathiri kiasi gani?
Okay, hatari anayo tena sana kubwa sana tu, kwa sababu tulipotembelea sehemu za Kibwezi ambazo alifanya harakati yake na kukawa hakuna mhadhiri yoyote aliweza kumwataka, basi athari ilionekana, kwa sababu wenyewe walisema kwamba ilibidi wakae kando wamwache tu, na Mwenyezi Mungu akajalia mvua katika zile siku ambazo alikuwa amepanga, hakuweza tena kuendelea, akafunga, na ndo akaja maeneo haya, na ikatokea imamu kuweza kututafuta tukiwa maeneo ya Magina na kuweza moja kwa moja kufika maeneo haya ya Sultan Hamud na kuweza kumkabili. Na kwa kweli ye mwenyewe baada ya kumkabili siku ya kwanza, ya pili, akaanza kubabaika kufikia hatua ya kutaka kufunga muhadhara au mada ziweze kubadilishwa, na tukamwambia kigongo ni hicho hicho, utaenda nacho mpaka dakika ya mwisho, madamu umeshutuchokoza, umegusa mzinga wa nyuki, subiri uone nyuki wanavyokuvamia. Ndio Judai inaendelea kupambana na mtu wa aina hiyo.
Mashaallah. Mashaallah, barakallahu fik kwa maswali machache ambayo umeyajibu na umma wanaweza kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea sehemu kama hizi za huku, na pia ni faraja kubwa kwa Waislamu wote, bali kwetu sisi kama jumuiya ya dawa tuna furaha sana kwamba kupata fursa ya kupambana na mtu kama huyu, kwa kuwa sisi tumechukua nafasi ya kuitetea dini ya Allah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aipe nusra Judai insha Allah, atupe nguvu sisi jumuiya sote insha Allah, na Waislamu pia wafahamu kwamba sisi jumuiya kitu gani ambao ni lengo tulionalo la kufanya katika harakati kama hii, ili waweze kuchangia kwa namna yoyote, hata kwa mashauri biidhnillahi alkarim.
Amin, amin. Amin.
Na Mwenyezi Mungu awahifadhi Waislamu wote insha Allah, na ahifadhi dini yake insha Allah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum